Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi mwana Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine na asante kwa kuendelea kuitazama Mino TV. Na kushukuru kwa dhati wewe uliye subscribe YouTube channel yetu na ambaye bado huja subscribe, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Bana, last release ya msanii wa Kings Music Vanilla Music ni Nevermind ambaye amemshirikisha msanii wa hip hop Roma ambaye kwa sasa makazi yake yako nchini Marekani. Sasa Nevermind ni ngoma ambayo ina siku 13 sasa hivi kwenye digital platform mbalimbali na YouTube imefanikiwa kupata views 148,000. Sasa moja story kubwa sana kuhusu ngoma huko mitandaoni ilikuwa kwamba mbona kama Alikiba hajaipush kama anavyompushiga huyu kijana. Nini kilifanya Alikiba awe kimya licha kwamba kijana wake ametoa kazi nzuri kama hii, lakini Alikiba bado alionekana kuwa busy na mambo mengine na si kumpa shavu. Nadhani hii ngoma Alikiba hajaiposti hata mara moja kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, Thread na sehemu zingine. Sasa ametolea ufafanuzi Vanilla Music ameamua mwenyewe kulizungumzia hili swala na kutoa ufafanuzi why CEO wa record label yake ya Kings Music Alikiba hajaipa shavu hii ngoma kama anavyofanyaga always kwenye ngoma zake zingine. So mimi nikupe nafasi ya kumsikiliza huyo pa Vanilla Music akifafanua sababu zipi zimemfanya Alikiba kumute kutokuipa promo ngoma licha ya kuwa ngoma kali ambayo pia yuko na rapper mkali Roma Mkatoliki.
Kwangu mimi kila mtu ambavyo anaona kwa picha ya nje anaweza akawa yuko sawa, lakini kama msanii Ali pia naye ni msanii, na ukiachilia mbali na usanii pia ni mfanyabiashara, nadhani yuko pia busy na kupromote media yake. Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Na mimi naweza nikasema tu ni kwamba kuna support nje ya kupostiwa, kuna support nje ya watu ambao wanaona huko nje. Kwa hiyo kwangu mimi hainipi shida as long as tu ni kwamba kuna Kings iko pale na ina support, kuna wapenzi wa muziki wana support, wanapigania kazi na inaenda, na tajiri mwenyewe anafurahi kwamba jambo linafanyika na linaenda. Kwa hiyo nadhani tu ni ubizi, na pia hizi peji za watu zinakuwaga na schedule pia. Yaani Ali mimi kwangu mimi namuomba pia kama msanii mwingine ambavyo naweza nikakuomba wewe ndugu yangu hapa, naomba unisaidie kushare jambo langu, naomba unisaidie kuposti, ukiwa na nafasi unafanya hivyo, lakini haimaanishi kwamba ndo hakuna support. Support ipo 100%, na ndio maana mimi ni msanii wa Kings. Hiyo ni moja kati ya support kubwa, kuwa tu msanii wake it means ni kwamba amekusupport. Ukisema kwamba sioni support au Ali hasupport wakati wewe ni msanii wa Kings, nadhani unakuwa hauko sawa kabisa. Kwa hiyo mimi naona tuko vizuri and kila kitu kiko proper.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.